Wanaume wameingia kwenye timu wanapiga kazi. Oya,
Hapo tunavyozungumza bado hatujamuona mwalimu, bado
sio Azizi. Jamani, natangaza Yanga ndo kwanza ina una mwalimu wetu na wachezaji wetu hawana miezi miwili kwenye timu.
Hata kocha amesema timu bado anahitaji muda.
Timu bado sana, yani kuna namna ndo asilimia nyingi, mbona kaziongeza hivi?
Kasema ndo kwanza asilimia 25. 25 astakafullah.
Mbona anaongeza asilimia 25 tuna miezi miwili?
Mi Godi mimi naona kuna mtu atakuja kula goli 15 sawa na ile bilioni 15.
Siwe na haraka. Na huyo mtu hawezi kutokea hapa. Hawa hapa watapiga sana. 10 hizi kwa Tanzania.
Na mtu atakula 10 hapa.
Mimi nitawaambia malengo ya Yanga niliyoyaona sio kucheza tu ligi kuu Tanzania bara. Malengo ya Yanga wala sio hata kuchukua kombe la Afrika. Malengo ya Yanga ni kuchukua Club World Cup. Chukueni kutoka kwangu.
Club
Klabu World taenda.
Najua haya mashindano.
Naenda.
ya kombe la
Malengo ya Yanga ni kushiriki klabu bingwa dunia na kulibeba lile kombe la klabu bingwa dunia. Ndio tutalibeba sasa. Na ndo njia hiyo.
Tutalibeba tafikia malengo.
Kwa timu hii, mimi nikose klabu bingwa hii Afrika. Timu hii hapa.
Na
Hivi nyinyi mnaumwa ni kuna timu gani Afrika kunichezea?
amewahi kushiriki mwalimu
Godi Selemani Mwalimu amecheza Club World. Kia Azizi amecheza Club World.
Club World Cup.
Shashaman amecheza Club World. Na mimi nikwambie Godi, tunatakiwa tuwaze sasa hivi wana Yanga, fainali ya klabu bingwa barani Afrika sisi tutacheza na nani?
Umeona malengo haya?
Yaani ndio tunatakiwa tuwaze sasa hivi.
Wajichague na wajichague wenyewe.
Tutacheza na nani?
Afrika jichagueni. Kama wewe unashangilia Mamelodi, kama unashangilia Wydad, jichagueni nani wa kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika na Yanga.
Ndio. Na Yanga. Kweli.
Kajichagueni mapema. Timu hiyo hapo. Nishawaambia tukieleza sisi mtatuona tunaipakulia sana minyama timu yetu.
Asilimia 25.
Timu hiyo wanatakiwa waongelee watu wa Simba. Yaani watu wanaovaa jezi za Simba ili waonekane wana akili timamu. Ni lazima waielezee Yanga kwa mazuri. Tofauti na hapo, wewe utaonekana chizi kama unaiongelea Yanga vibaya.
Kangwanda.
Mtu anakaa na kufananisha Shalulile na Dumbia wao kamkumbe kamkumbe. Hivi wewe Shashaman kwa jinsi alivyofanya PSL.
Kwanza Godi ngoja. Nani Dumbi ana goli ngapi?
Yupi?
Kwa kwao.
Hata za offside ana.
Na Shabalala.
Shalulile.
Shabalala ana goli ngapi?
Zimbwe. Zimbwe ana goli moja.
Moja. Boka, Baka, astakafula Dumbi hata moja hana.
Moja. Moja. Ya yule Dumbia.
Anashindwa na mabeki. Mpaka atakapokuwa ameutumia muda.
Mimi mateso wanayopitia wale mabwana nayajua, tulikuwa na Buba jamieni. Lakini alifunga hata kwenye FA mbili. Kwa hiyo hata yani wasisite. Si tuliwahi kuwa na Buba. Ismail Mgunda yupo?
Hayo si ndio nani X Factor? Yupo X Factor. Na hela umelipa wewe.
Yanga
Hela X Factor umelipa.
Mimi nimemlipa yule jamaa alikuwa anadai.
Shabiki alikuwa anaenda mahakamani.
Alikuwa anadai aende mahakamani. Jamani, Yanga tunaiona.
Bana.
Mimi natamani msimu utakapomalizika ada za wanachama sasa zipande kutoka kwenye shilingi 24,000 mpaka hata 30,000 kidogo, tutendee haki na system yetu.
Ya. Raha tunazopata.
Mimi naona yani kama tunamuonea bosi. Yaani bosi anatengeneza timu ya ghali. Hapo sisi tunalipa 24,000, sio kweli.
Alafu Godi, kwa raha hizi tunazopata unashindwaje kuwa na mwanachama?
Sio kweli.
Yaani kadi unashindwaje? Yaani wewe unaipata raha kwa Yanga hii. Na mwalimu anasema ndo kwanza asilimia 25. Je, zikifika 50 si ndo hizo goli nyingi mtu atakula? Sasa huyo Albert Kangwanda kila mechi amefunga.
Albert Kangwanda kafunga kila mechi.
Mechi zote kuanzia mechi ya Simba.
Paka Simba kafunga.
Asakafullah, huyu MVP hapa.
Tumeshamuona.
Godi, nimeona umeandika kuhusiana na Simba kurudi Mbweni.
MVP.
Ulikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa kwanza kusema Yanga watarudi hapa KMC.
Mimi niliwaambia Yanga lazima turudi hapa KMC na tumerudi. Hata wale nilikuwa najua pale hapa Kaliki. Pale sio mchezo. Kwa hiyo amerudi kwa jumba letu la maajabu. Na mimi cha kuwaambia, sisi hizo alama 5 wala hatuogopi kunyang'anywa. Kwenye hiyo kanuni.
Hatuogopi.
Yaani mradi mrudi Mbweni, jumba letu la maajabu tutalitumia kama kawaida.
Kanuni sisi tutapita nayo.
Nisikilize mimi naongea.
Wewe.
Kuchukua alama 3 kwa Simba Na kukatwa alama 5. Ni bora ukatwe alama 5 kuliko kufungwa na Simba.
Alama
Chukua hiyo. Yaani hii nawaambia viongozi, ni bora kukatwa alama 5 kuliko kufungwa na Simba. Kufungwa na Simba ni dhambi pale Mbweni.
Pale Mbweni.
Kwa hiyo jumba letu la maajabu wewe. Jumba letu la maajabu mnakata umeme?
Nani amekata?
Jumba letu
hapo kwenye alama. Kama wasipoweka ulinzi.
Kwani mechi ile si mwenyeji sisi moja, mwenyeji wao moja. Mechi yao wao ndio Meja Isamuhyo. Ya kwetu sitachagua eneo. Ile ya kwao wao wachukua alama 5. Ila nyumbani na ugenini kuna pointi 6. Tunachukua zote 6, tunabaki na moja juu. Yanga bingwa. Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani? Hawana hata mchezaji mwenye level ya Chuga, hawana. Mwenye level ya Chuga boy hawana. Ndugu yangu, tukae kwa kutulia. Uzuri wa Yanga hii ni Yanga ya asali na maziwa, Yanga ya peponi, Yanga ya raha. Watu wanakula raha tu, wana enjoy kuiona Yanga.
Kunenepa hii.
Sasa we kaa tu. Baki.
Kuna shabiki mmoja nilikuwa nikimsikia alikuwa analalamika kuhusiana na Yanga Africa akikaa pale kileleni, shabiki wa Simba. Mimi namuita Dau, mchungaji wa Simba, alisema wafanye juu chini Yanga Africa asikae kileleni.
Na ndio tushakaa tuna goli 11. Si ndio? 11 mechi 3.
Na mimi nimewaambia kileleni pale tuliwaambia waende, lakini wasiende kuchimba dawa. Ni sehemu salama pale.
Aliyewaambia wachimbe dawa ndo kawaribia. Aliyewaambia wachimbe dawa wakaruke naye.
Wamechimba dawa
moja. Bingwa Yanga.
Godi, nikwambie kitu kimoja. Hatutakuwa tayari kuona Shalulile, mchezaji ambaye ana medali ya klabu bingwa barani Afrika, amekuwa amefika mbali barani Afrika.
Uelewa hivyo. Elewa hivyo. Tukutane Isamuhyo mbali. Ndio unyama kule.
Lakini pia mwalimu kocha mkuu alishawahi kwenye interview zake kuzungumzia kwamba ule uwanja kwake kidogo ulikuwa una changamoto. Sasa sijui labda mmeamua tu kwenda naye hivyo hivyo, pamoja na kwamba kuna wakati haumridhishi, au mmeshakaa mkasolve baadhi ya hizo changamoto.
Sijajua kwenye mrengo gani, lakini unapozungumzia viwanja bora vilivyopo Tanzania vyenye nyasi asilia, cha kwanza ni Benjamin Mkapa, cha pili ni Mo Simba Arena, cha tatu ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kitu pekee ambacho kinafanya sisi tusichezee mechi zetu Mo Simba Arena ni majukwaa tu, lakini unapozungumzia pitch ukitoa Benjamin Mkapa, the second one ni Mo Simba Arena. Baada ya Mo Simba Arena, cha tatu kinachofuata kwa ubora, Mungu wangu, nani? Cha tatu kinachofuata kwa ubora ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa ni sehemu salama kweli kweli ya sisi kuchezea mechi zetu pale. Lakini inawezekana hizo changamoto zilikuwa msimu uliopita. Msimu huu Meja Jenerali Isamuhyo kuna improvement ya kiwango cha juu mno. Unajua ule ni uwanja ambao utatumika pia hata kwenye AFCON. Kwa ni uwanja ambao unatazamwa kwa jicho kubwa, ni uwanja ambao upo kwenye maandalizi makubwa, na hiyo ndio sehemu sahihi kwa